Mheshimiwa mpendwa wetu marehemu Godfrey Mwingereza alikuwa na passion ya sanaa, na kutokana na passion hiyo aliweza kufanya kazi kwa upendo, kwa maarifa yote, kwa sababu passion ndiyo ilikuwa inamsukuma katika kuhakikisha anasimamia vizuri majukumu yake. Sisi kama wizara, hili ni pengo kubwa sana, si kwetu pekee, lakini pia hata kwa wasanii wetu. Bahati mbaya, lakini pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nimekuja kwenye hii wizara mimi na ndugu yangu Mwingereza tumepishana mlangoni. Wakati tunapanga ziara ya kwenda BASATA kukaa na yeye pamoja na watumishi wenzake kuangalia utekelezaji wa shughuli za BASATA kwa ajili ya wasanii wetu na wadau ambao wanategemea BASATA, ndipo alianza kuumwa, na kila nilikuwa nikiwasiliana naye nilikuwa namwombea tu Mwenyezi Mungu arudishe afya yake haraka ili tuweze kuendelea na kazi. Lakini kwa namna nilivyofuatilia maisha yake na kazi yake kuanzia Mwenyezi Mungu alipomuita tarehe 24 mwezi wa 12, ukiangalia wadau kwenye mitandao, kwenye TV, Watanzania wengi sana wanamlilia kama tunavyomlilia sisi. Hiyo inaonyesha ni namna gani ndugu yetu Mwingereza alikuwa mchapakazi, mpambanaji, na kama wenzangu walivyosema, alikuwa ni kiunganishi kati ya serikali na wasanii wetu. Ninachoweza kuahidi wadau wa sanaa na wasanii wetu, dhamira ya serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli, dhamira ya serikali ni kuhakikisha tunaleta mabadiliko ya wasanii wetu na kazi zao kupitia wizara hii. Ipo mipango mikakati tunaikamilisha kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya reforms ambazo zinaelekea kutatua changamoto za wasanii wetu kwa kasi na kwa weledi. Ndugu yangu Mwingereza angekuwepo kwa weledi na upambanaji ambao tunamfahamu, sina shaka kazi hii angeweza kushirikiana na sisi vizuri kuifanya, lakini mapenzi ya Mungu, hatuna cha kufanya zaidi ya kumwombea huko mbinguni Mwenyezi Mungu ampokee na kumweka kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tuombe, tuendelee kumwombea ndugu yetu apate kupumzika kwa amani na kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu wasanii, niwahakikishie sisi wizara, pamoja na kwamba pengo alilotuachia Mwingereza ni kubwa, tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu wote kuhakikisha tunapata kiunganishi mwingine mahiri ambaye atajitahidi kuziba pengo hili, kwa sababu yako mambo mengi sana ya kufanya katika tasnia ya sanaa. Mwingereza alisimamia kwa umahiri swala la maadili. Hilo nawahakikishieni, sisi kama serikali hilo jambo hatuwezi compromise nalo. Tutaendelea kuhakikisha tunasimamia maadili ili kazi za wasanii wetu ziweze kuwa na heshima mbele ya Watanzania na zizingatie mila na desturi zetu.